Nimeendelea kufanya kazi mle. Sasa nilikuwa nimependa mimi nitengeneze nini? Nitengeneze nywele. Nifuge nywele mimi mwenyewe, unaona, nifuge nywele.
Wewe
Sasa kaka wewe, sasa nikamuuliza nitaipataje? Unaniambia kwamba nitapata nywele kwa mwezi mmoja, nywele ndefu kama huyo binti nitaipataje? Akaniambia utaipata tu wewe, amini utafanyaje? Utaipata. Nitaipataje? Akawa ameniambia kwamba chukua, si umeajiriwa humo. Chukua kitu fulani, chukua hizi dawa hizi uzichanganye, ujipake. Unaona? Ujipake kichwani, nywele yako itarefuka. Nikamwambia haya. Unaona, kwa yule mama ambaye kwa fanyaje? Nimeajiriwa. Unaona, nilikuwa nimechukua zile dawa, nilikuwa nimechanganya, nimechanganya, nimechanganya nikajipaka. Sasa yule mama alipokuja akuta zile dawa zake nimezijani vile, akaniuliza umempaka nani? Nikamwambia nimejipaka mimi. Akaanza kunigombeza. Akanigombeza, akanigombeza, akanigombeza. Nikamwambia mama, nimefanya kujisaidia tu mimi, nimependa kutengeneza nywele yangu. Mimi kama mtumishi wako nakufanyia kazi, kwamba nikifanya ile jua nani swala ile kwamba nijitengeneze mimi, kumbe ni makosa. Unataka nikuingizie tu wewe, afu mimi nisijiweke smart. Akaniambia sijapenda. Ukiendelea hivi mimi nitakufukuza kazi. Nikamwambia mama, mimi naacha kazi. So nataka unifukuza kazi mimi naacha kazi. Akaniambia haya, ondoka. Sasa baada ya kutoka pale nitoka nimechukia. Unaona, nitoka nimechukia sana. Kilichotokea usiku nilimfuata yule mama. Unaona? Yaani nilimfuata yeye akiwa kama anaota ndoto kwamba fulani kanijilia, ile nilimuendea live kabisa. Unaona?
Wewe umeenda live,
Nimeenda live ila yeye anaweseka katika ndoto. Unaona? Yaani unaweza kuwa unaweseka katika ndoto wewe umelala, unaweseka ndoto kama unamuona fulani mtu kakuijilia. Ni ukweli mtu yule kakuijilia. Unaona? Ile ni live, mtu kafanyaje kakuijilia, ila wewe unaweseka katika ndoto kwamba fulani leo nimemuota kafanya hili na hili mbele yangu. Alikuja kweli. Unaona?
Ulivyoenda
Nikawa nimeenda kwa yule nani? Kwa yule mama. Nilipofika nikawa nimempa nini? Nikawa nimempa masharti, nikamwambia wewe mama.
sasa ndani unaingiaje?
Ndani. Ya nilikuwa naingia tu pasipo kizuizi chochote. Hata kama umeweka mazindiko ya aina yoyote pale ya kiganga, lakini nikifika mimi pale napita.
Mazindiko ya kiganga.
Hauwezi ukanizuilia.
Wewe ni zaidi ya waganga sasa, hata weke nini wewe unapita.
Mimi napita, hakuna kunizuilia kwa sababu hata waganga walikuwa wanakuja kuzimu, sisi ndio tunawapatia nguvu za kutenda kazi.
Waganga
Unaona? Mimi nilikuwa nimechaguliwa kama mfalme katika ile miliki. Kwa na waganga ni maagent ambao wanawachukua wanadamu kuwapeleka kule watu wapi? Kuzimu. Wewe unaenda kwa mganga ukidhani kwamba atakutibu, atakutatua tatizo lako. Hapana, kutatua wala kusaidii. Yule anakuunganisha na nini? Na kuzimu. Unaona? Yule ni agent kawekwa kupeleka wana wa Mungu wapi? Kuzimu. Unaona? Sasa baada ya kuna nini kufika pale, nikawa nimempa masharti katika ndoto, yani anaona kama ndoto. Yaani yeye anahisi kama ni ndoto anafanya anaota kwamba nimemfuata yeye. Nikamwambia wewe mama, cha kwanza nachotaka, yaani cha kwanza nachotaka, naomba unipe pesa kesho. Yaani katika ndoto utakaponiona unipe pesa. Ukishindwa mimi nakuua. Mimi nakuua. Unaona? Nikawa nimeondoka. Nimwambia tu hivyo, nikawa nimeondoka. Kesho yake asubuhi nikashangaa yule mama ameniita. Unaona?
amekuita.
Ameniita. Akaniambia Gaspar, nimekuota eti unaniambia hivi hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mama mimi? Akaniambia eh, nikamwambia mama hizo ni ndoto zako tu. Mimi sina ugomvi na wewe, yaliisha jana. Unaona? Ile tulikuwa unaniambia unasisitiza nikupe pesa. Unaona? Kama uko unataka unipe pesa, nikamwambia nipatie. Nipatie hizo hela. Yule mama akawa amechomoa 300,000. 300,000 akawa amenipatia, chukua hizo hapa. Akafanyie mambo yote unataka, yani katende kazi yote unataka kwa hii pesa, chukua.
Ilikuwa ni kiwango sawa na mshahara ambao alikuwa anakupa?
Hamna.
Mshahara ulikuwa kiasi gani
Yaani mimi kwa tumeelewana kwamba atanipa 150,000 kwa mwezi, na nilikuwa sijamaliza hata wiki pale nipo.
kwa mwezi?
Katika kazi yake nilikuwa naifanya, nilikuwa sijamaliza hata wiki moja.
Kwa hiyo aliogopa.
Aliogopa tu kupitia ile ndoto, akaniambia chukua. Ila sasa hakuogopa kwa sababu nilitumia na mimi nguvu zangu kumuongoza yeye anipe ile hela.
Okay.
Unaona? Kwa sababu nilikuwa na uwezo, nikikuangalia hivi, kitu chochote unachokitaka nikikuangalia hivi machoni utaniletea. Yaani nilikuwa natumia, yani kulikuwa na nguvu ambazo nilikuwa nazitoa machoni na ku nani appoint wewe, utanipatia tu kitu chochote ambacho fanyaje nakitaka, hata kama hutaki utanipatia tu. Akawa amenipatia ile hela, nikawa nimeondoka. Unaona? Baada ya kuondoka tena usiku nikamfuata nikamwambiaje, usimzoee kila mtu, si kila mtu unayemuona unamzoea na kumpa mabango yako. Unaona? Toka siku yule mama aliniheshimu, alikuwa akiniona, mwanangu umekula, mwanangu umefanya hiki, nikimwambia hapana, chukua pesa, fanya hiki, fanya hiki.
Ule kula hela sana kwake.
Yeah, kwa sababu ya ile tukio tu ambalo nifanyeje niliyomtendea.
Pesa za hivyo ambazo ulikuwa unazipata kama mfano kama mama anakupa hapo, ulikuwa unazitumia tu wewe au unapeleka kule?
Na nilikuwa nazitumia mimi kama mimi.
Kawaida tu.
Kawaida tunazitumia na hazina madhara yoyote.
Okay.
Yeah, nilikuwa nazitumia tu mimi mwenyewe. Nachotaka kwenda kuchukua nachukua. Unaona?
Lakini ulikuwa unaweza kuchukua kitu bure.
Kitu bure nilikuwa na uwezo.
Wa kuchukua. Uwezo nilikuwa nao, naingia sehemu yoyote, duka lolote, kama nataka nguo, naingia nachukua, navaa, naondoka.
Tuendelee.
Ama namwagiza yule binti, namwambia leo nataka kitu fulani.
Waifu.
Ya, nataka kitu fulani. Unaona? Na kuna tukio jingine ambalo tena nilifanya ambalo niliwashangaza sana ndugu zangu. Siku moja nilikuwa nimelala saa 7, hizo tabia zangu za kulala saa 7. Unaona? Nilikuwa nimejivua, nilikuwa nimeenda. Unaona? Katika kujivua kwenda nilikuwa nimemkuta yule binti amenisubiria.
Yule
Ambaye ni mke wangu mimi sasa. Amenisubiria akiwa na boti hizi fiber hizi ufukweni mwa ziwa. Akawa ameniambia ondoka twende. Kwa tumeondoka. Tulipofika kule akawa amenipa mizigo zawadi kwamba njoo nazo nguo nini, nilikuwa nimekuja nazo. Unaona? Baada ya kuja nazo, baada ya kurudi kwenye ile hali yangu, nikamwambia ndugu zangu kwamba kuna mdogo wangu ipo CV form 5 Mbeya kule. Nikamwambia usipite maeneo hayo, kuna vitu vyangu nimeviweka hapo. Akawa ameniambia vitu gani? Kuna nguo zangu ziko hapo, mbona mimi sizioni? Kumbe kuna nguo zangu ziko hapo, wewe usikanyage hapo, nimeziweka hapo, kuna mizigo yangu. Akaniambia kaka, mbona sikuelewi? Niambia kuna nguo zako hapo kati sizioni. Akaniambia kwa wewe una macho ya kuona, unataka nikufungue macho yaone? Akaniambia nifungue hayo macho. Nilimshika macho nikamwambia angalia hapo. Akaniambia kaka, na hivi umevitoa wapi? Nikamwambia hivi ni vitu vyangu. Nikamwambia umeona wewe.
zilikuwa ni nguo.
Ya, zilikuwa ni nguo. Nikamwambia umeona wewe, sitaki umwambie mtu yeyote.
Nyumbani hapo.
Ya, sitaki umwambie mtu yeyote nyumbani kwamba kuna 1 2 3 nimekiona kwa nani? Kwa kaka. Nyamaza. Ukisiku ukiongea mimi na wewe nitakachokufanya utajua wewe. Unaona? Akawa ameniambia haya kaka. Unaona? Siku moja tena nimelala na huyo dogo. Unaona? Katika ile hali yangu ya kujivua naondoka. Ilikuwa ni usiku. Nilikuwa nimejivua katika ile hali. Nilikuwa nimeondoka, nimeenda kule kwa wanani, kwa wife wangu ambaye alikuwa ametengenezwa kama mke wangu yule Sharifa. Nilikuwa nimeenda kule. Sasa nilipoondoka kule, ile nafsi yani niliondoka nionekane sehemu hizi mbili. Nimelala, nachokiongea hapa nilipolala mdogo wangu anakisikia, na niliko kule tunaelewana yule mtu ambaye naongea naye. Unaona? Nilikuwa nimeasa, nilikuwa naongea na yule binti. Kukuwa na mambo ambayo tulikuwa tunayapanga mimi na yeye. Kumbe mdogo wangu ananisikia. Unaona?
Wewe kalala kwenye kitanda hapo.
Amelala. Sasa kwa nashangaa sema kaka nani, kaka anaumwa? Umeugua? Akaenda kuamsha wazazi, akawaita.
Wakaja.
Wakaja.
Na wao wakawa wanasikiliza.
Wakawa wanasikiza hadi kucheka, nacheka, yani tunapiga story, inafikia tunaanza kucheka.
Lakini pale umelala.
Nimelala, wao wananiona nimelala, mimi nimeondoka. Lakini ile nani, yani nimetengeneza kitu ambacho kama mawasiliano ninachokifanya kule wakielewe na hawa hapa. Unaona? Yaani niliweka tu wazi ili wafanyeje? Waelewe.
Waanze kukujua.
Waanze kunijua. Ila mama akaanza kusemaje, huyu ameugua ni malaria huyu, malaria imepanda.
Anaanza kuchanganyikiwa.
Malaria imepanda, tumpeleke wapi? Tumpeleke hospitali huyo. Unaona? Sasa baada ya kunishtua tu hivi, wakawa wamenishtua. Yule mnani kama nilimwambia wameanza kuniita huko, niache fanyeje, niache niende. Nikawa nimeenda. Unaona? Niliporudi katika ile hali yangu akaniuliza unaumwa, nikamwambia hapana. Ulichokuwa na kiongozi kwa nani unakielewa? Nikamwambia nilikuwa naelewa kila kitu.
Ukamwambia hivyo.
Nilikuwa naelewa kila kitu. Ulikuwa unaelewa kila kitu. Wewe unaongea mambo kama unaniambia huumu, unaumwa wewe tukupeleke. Nikamwambia hapana mama, mimi ni mzima. Nilikuwa naota tu ndoto. Unaona, nimeota nipo sehemu fulani, ndio maana nilikuwa naweseka hivi kwa kunena kwa sauti ya juu. Wakawa wameniambia haya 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 haya.
Mpaka muda huo walikuwa hawajui chochote kuhusiana na uwezo wako wewe na namna ulivyo.
Walikuwa wajui, ila aliyejua ni mdogo wangu yule ambaye ni yani, nikamwambia songee kitu.
Wewe ulimwambia asiongee kitu.
Yaani walikuwa wajui jambo lolote, jambo lolote. Unaona? Kuna dada yangu tena. Dada yangu alikuwa anapenda kwenda kwa waganga sana. Alikuwa anapenda kwenda kwa waganga sana. Kila akienda kwa waganga anaambiwaje? Kuna mtu kwenye familia yenu. Huyu mtu ni mbaya.
Ubaya wake nini?
Yaani mimi yule mganga alikuwa ananichonganisha mimi na ndugu zangu ili nisielewane nao, unaona? Kwa sababu alijua akiwaambia tu siri zangu nitamfuata yeye nimuue. Unaona? Akawa ananiambia kuna mtu kwenye familia yenu ni mbaya, siwezi nikawaambia. Unaona? Kuna mtu kwenye familia yenu. Siku moja akaambiwaje, mlete Gaspar. Yule dada.
Dada amlete gas uende kwa mganga wewe.
Mlete Gaspar, mlete kwa mganga. Unaona? Nilikuwa nimeondoka kweli, nikamkubalia twende twende.
Ukakubali kwa hiyo.
Kubali kwenda. Nilikuwa nimeondoka na dada yangu. Tumefika kule kwa yule mganga, unaona? Baada ya kufika tu kwa yule mganga, tumekaa naye pale, akaanza kufanya mambo yake na yeye. Kwamba anitibu mimi. Aniona kama yani anataka niondolee nini? Ndio tatizo nilionalo. Kwanza nilipomuona pale, tumekaa pale na dada yangu, nikamcheka sana, nilimcheka, nikamwona nini mtoto mdogo sana. Mambo anayoyafanya mimi nikiyafanya kwake atashangaa. Akaanza ile kutabiri, ananitabiria kupitia yale mambo yake. Ananitabiria. Nikamwambia hapana, unachokitabiri kiacha mimi nikutabirie. Unaona? Nikaanza kumtabiria mimi. Nikamwambia naona 1 2 3. Sio kweli? Akaniambia ni kweli. Nikamwambia haya, kwa hiyo mimi na wewe hatuendani, mimi nakuzidi level.
Naomba uniache. Unaona?
Ongea hapo na sister yupo.
Na sister yupo, nikamwambia naomba uniache, ukiendelea kunifuata mimi nitakuumiza wewe. Unaona? Wakawa wameondoka na dada. Unaona? Wakaanza kuongea, ila wanachokiongea mimi nakisikiliza.
Walikuwa ndani wao wametoka nje wanaongea.
Akaanza kumwambiaje dada yangu, sikuwa nakwambia kwamba kuna mtu ni adui yenu katika familia yenu. Nadhani nimekuonyesha umjue sasa. Nimemuita hapa lengo tu mfanyeje? Umsikie. Ila mimi nikaanza kucontrol ule ufahamu wa dada. Namsaulisha yale mambo anayoambiwa ili akitoka pale asije akanichukia, tuondoke tu vizuri na nani? Dada yangu. Baada ya kumwambia vile mganga, baada ya kumwambia yale maneno yote, tulikuwa tumenani, akawa amerudi dadangu, tukawa tumeondoka, tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, unaona, nimeendelea kuishi pale nyumbani na babangu na mama yangu vile vile. Baada ya kurudi, baada ya kutoka kule ambako nimekimbilia, baada ya kurudi, nimeendelea kuishi vile vile na dada, nani na dada, mama yangu, ndugu zangu pale. Siku moja babangu alienda Kenya. Unaona, alienda Kenya. Baada ya kwenda Kenya, akawa amekutana na mwanamke wa Kikenya kule, Mjaluo. Unaona, akawa ameamua fanyeje? Amuoe yule mwanamke. Unaona?
Huku mamako alimwacha?
Mamangu alimwacha akaenda kule. Unaona, alienda kibiashara.
Yaani mamako alimwacha ni ndoa ikavunjika au
Hapana, alienda kibiashara kule. Baada ya kwenda kibiashara kule, alipofika kule akawa amempata yule mwanamke, akawa amerudi naye huku Tanzania. Unaona, babangu ana nani, ana maduka ya mawili, ana duka la nguo na duka la speaker, screen nini anauza. Sasa baada ya kuna ile duka alikuwa na nani anauza, mama akawa amemuondoa, akamweka yule mwanamke.
mwanamke alikuja naye Tanzania?
Akamweka kwamba ndio asimamie ni ile miradi. Unaona? Sasa yule mwanamke akamdanganyaje? Tutoe kafara. Tutoe kafara tuongeze nini? Tuongeze mali. Unaona? Wakawa wameenda kwa waganga. Baada ya kwenda kwa waganga kwa wameambiwa kuna mtu kwenye familia, huyu ndo ana nyota kubwa. Unaona? Mkimtoa huyu mtafanikiwa. Yaani kile wanalolifanya wao, mimi nalifahamu.
Napata taarifa.
Taarifa. Na itoa taarifa kwamba kuna 1 2 3 nataka kutendeka. Kuna 1 2 3 nataka kutendeka. Unaona? Baada ya kwenda kwa mganga wakawa wamepewa masharti sasa kufanya. Wakaambiwa wapeleke mbuzi mweupe. Wapeleke kitambaa cheupe na kitambaa chekundu. Wakipeleke kule. Unaona, wakavifanyia nani ile dawa. Sasa baada ya kupeleka ile mbuzi, mimi yule mbuzi nilimnyonga. Yuko kule kwa mganga kule kule. Kabla hawajafanya mambo yao.
Haya. Hapo hapo tusubiri kwanza kabla hujaendelea. Kama walikwenda kwa mganga wakaambiwa watoe kafara. Kafara ni ya mtu. Na wao walijua.
Yeah.
Baba alijua nani anataka kutolewa.
Yaani baba hakujua kama anataka kutolewa, ila aliambiwa kuna mtu ambaye unatakiwa ufanye je, umtoe kafara ndani ya familia yako.
Kwa alijua kuna mtu ila hakujua ni nani.
Sasa kwa bado hajafunguliwa.
Ina maana alikuwa yuko radhi lakini huyo mtu aondoke.
Yeah, ila akaambiwa utakapoleta hivi vitu tutakwambia ni nani. Yeah, ila aliambiwa aidha awe mtoto wako au mke wako. Unaona? Ndio kwa nani wamepeleka mbuzi mweupe, wakapeleka na vile vitambaa. Sasa baada ya kupeleka ile mbuzi, kama kesho wanatengeneza dawa zao, mimi nikamwoa yule mbuzi nikamnyonga. Nikamuondolea uhai ili wasije akachukua ile damu akachanganya. Tukaingia katika migogoro kwanza kupambana nao. Sikutaka kupambana nao. Unaona? Nikawa nimemuua yule nyoka, nani no, nikawa nimemuua yule nani mbuzi. Baada ya kumuua yule mbuzi, kesho ameenda nani kufuatilia, akamwambia kuna nani yule mganga akamwambia ah, ondokeni.
Akawafukuza.
Wafukuza, ondokeni. Kamuuliza kwa nini ondokeni? Tokeni tu hapa, sitaki mimi kuwahudumia, nendeni kwa mganga mwingine. Baba amemuuliza kwa nini?
Usema nini?
Wewe ondoka tu. Muda huo mimi nilienda katika lile eneo, nilikuwa namsonta yule mganga. Alitaka kuambia kwamba ni 1 2 3, nilikuwa namzuia. Nilikuwa namzuia. Akamwambia ondokeni, tokeni hapa. Tena aliwafukuza kabisa kwa wale wa nani wasaidizi wake, akamwambia waondoeni hawa hapa, kuna hatari. Wakawa wamefanyaje? Wakawa wameondolewa. Na babangu hakuchoka, akaendelea kufanyaje? Kutafuta mganga ili wafanyeje, atimize ile agano lao wa kutengeneza yule nani, yule mwanamke. Alipoenda kwa mganga mwingine akaambiwa peleke vitambaa. Unaona? Akawa amepeleka vitambaa. Baada ya kupeleka vitambaa sasa nikawa nimewaangalia tu. Nikasema ngoja niwaone nao hatima yao itaishia wapi. Sikutaka tena kuwafuatilia. Unaona? Baba akawa amemwambia peleka nini? Peleka vitambaa. Baada ya kupeleka vile vitambaa vikawa vimetengenezewa dawa, vikaletwa kwenye chumba ambacho nalala mimi kama sanda yangu. Unaona?
Ni kwako.
Ndani kwangu namlala kwenye chumba changu. Nikainuliwa godoro, vikawekwa chini ya kitanda. Yaani ni kama nini? Sanda yangu mimi. Unaona? Yule mganga akawamishaje? Siku hivi vitambaa vikipotea, huyu mtu atatokaga nyumbani apotee. Ile lengo kwamba amepotea, hapana, tamchukua mimi namleta huku. Unaona? Ndio nitamfungia kwenye chumba cha maanisha biashara yenu, atakuwa na nani anawaingizia nini kipato.
Haya, hapo hapo vitu vililetwa kwenye chumba chako. Wao walishaambiwa taarifa. Waliambiwa kwamba huyu mtu atakayepotea ndio mtu ambaye atakuwa kama ametolewa hiyo kafara.
Yeah.
Wao sasa mzee alikuwa anajua.
Ye mzee kwa ajui. Yaani mzee kwa ajui.
Chumba hicho ulikuwa unalala zaidi ya wewe.
No.
Nilala peke yangu. Baada ya mdogo wangu kwenda shuleni nilibaki mimi peke yangu. Nikalala kwenye kile chumba. Unaona? Baada ya nani kuleta vile vitambaa, baada ya kuambiwa vile vitambaa vilikuwa vimewekwa pale. Unaona? Sasa kadi inavyoenda kila siku akirudi baba anakagua vile vitambaa, namuona tu. Anakagua vile vitambaa na vikuta.
Anavikuta.
Anakagua vile vitambaa na vikuta, anakagua vile vitambaa na vikuta, kama rudi kwa mganga. Akamwambia, "Si uniambie huyo ni mtu ni nani nimjue." Akawa amefunuliwa sasa, akaambiwa ni mtoto wako wa kiume. Unaona? Sasa tukaingia kwenye mgogoro mimi na baba yangu baada ya kuambiwa. Baba kila siku akija akinikuta nyumbani ananichukia, anaanza kunitukana. Anaanza kunitukana, nigombeza. Na wewe hapo unatafuta nini? Eh? Mbona hufanyi kazi? Nafanya kazi, kila kitu nakifanya, ila ananitukana. Kwa nini ananichukia?
Anakuchukia.
Kwa sababu ananikuta bado niko pale pale.
Uko vizuri.
Niko vizuri tu. Hakuna tatizo lolote wala siumi wala kitu chochote. Unaona?
Ina maana mpaka kufikia hapo alivyoambiwa, ina maana alikuwa radhi sasa wewe utoke.
Yaani alikuwa lazi kabisa mimi niondoke. Yaani alikuwa amelizia. Unaona?
Mwanamke Mkenya huyo.
Ya mwanamke Mkenya.
Ulikuwa ni ushawishi wa yule mama wa Mkenya.
Ya yule Mkenya, unaona? Baada ya nani? Baada ya kwa akija nyumbani ananikuta. Ananikuta kila kurudi ananikuta nyumbani, kila kurudi ananikuta nyumbani. Sasa anakuwa anachukia zaidi. Kwa nini huyu? Kila anapoondoka namkuta na vitambaa na nani navyoviacha, yani nikivitandika navikuta vile vile ilize sanda sasa. Unaona? Sasa nilikuwa nimemwambia nani, nimemwambiaje yule binti ambaye nilikuwa naye, nataka nifanye kitu ambacho kitamwaminisha baba kama ananichukua. Unaona?
Yule wife wako
Yeah. Unaona? Nikamwambia nitakuwa na mezi na kunywa damu. Sababu mimi nilikuwa nikienda kule, vitu ambavyo nilikuwa navitumia ni damu nyama. Damu nyama, damu za wanadamu, nyama za wanadamu. Unaona? Sasa nikawa namwambia nitakuwa nakunywa damu. Unaona? Nikinywa damu, nikifika mbele za baba navunga kama nakohoa, natapika damu. Ili ajiaminishe kwamba dawa zake zafanyeje, zinatenda kazi.
anakaribia kuondoka huyo.
Karibia kuondoka. Nikawa nimekiti kama naumwa wiki nzima. Baba akiwa anakuja anaumwa, anaumwa, tumnunulie dawa. Natoka mbele yake sasa nakohoa, natapika nini? Natapika damu. Mimi nakunywa damu, afu natapika nini? Natapika damu.
Wakati unakunywa yeye haoni.
Haoni. Unaona? Natapika nini? Natapika damu. Anza kufikiri huyu naye tayari nadhani zile dawa zinafanya kazi. Unaona?
Ulivyokuwa unamuona alikuwa yupo katika hali gani? Anafurahia au ulivyokuwa unatapika damu mzee mzee unapomwangalia?
Yaani yeye alikuwa na kama kuhuzunika vile, lakini mimi najua ndani ya moyo wake anawaza nini. Unaona? Ana kama ana huzuni fulani vile, tumchukulieni dawa, tumfuatieni dawa. Lakini mimi nilikuwa najua ndani ya moyo wake kuna nini, kuna siri gani aliyoiweka mle. Unaona? Sasa baada ya kuendelea vile kama wiki mbili tatu vile, nikaona niondoke nyumbani. Unaona? Nitoke nyumbani. Sasa ile siku natoka nyumbani, kilichonishangaza, nimetembea nimefika njia panda. Yaani baada ya kufika njia panda, hiki kichwa kiwa nageuka kurudi nyuma.
Kichwa chako.
Ya, na miguu narudi nyuma. Haitaki mimi niendelee mbele.
Yaani sijakuelewa hapo. Yaani ulivyokuwa unaenda ukajikuta tu umegeuka nyuma au hivi kiko mbele ila vitu
Hiki kiko mbele, hivi vinarudi nyuma. Unaona?
vilivyogeuka hivyo, ulibaki umesimama unaenda huko au unarudi nyuma?
Hapana. Sasa baada ya kuna nini kusema nikilazimisha kwenda hivi, nani yani viungo vinazidi kugeuka kurudi nyuma. Lakini nikigeuka kurudi ninakotoka, vinakaa sawa. Unaona, vinakaa sawa, vinakaa sawa. Sasa ghafla ni nini hiki? Nini kinachotokea hapa njia panda? Mara ghafla kulikuwa na nyumba nini maeneo yale, pakaanza kubadilika. Pakaanza kubadilika, pakaanza kubadilika. Lile eneo lilikuwa linabadilika, lilikuwa linabadilika. Nini nikajikuta niko polini. Nipo peke yangu polini. Unaona? Niko peke yangu polini. Mara nikamwona mganga akasimama mbele yangu. Unaona? Yule mganga ambaye baba alikuwa anamtumia mimi kufanyaje? Kunizuru.
Au kutoa kafara.
Kafara. Unaona? Yule mganga akawa amekuja na nani alikuwa yeye pamoja na wasaidizi wake hawa wawili. Kashikilia kibuyu na singa hizi za mkia wa ng'ombe. Unaona? Akawa ananizunguka ananitupia zile dawa zake, ananizunguka ananitupia zile dawa zake, ananizunguka ananitupia zile dawa zake.
Kipindi hiko kila kitu kiko nyuma.
Muda huo nimesharudi sasa kwenye hali yangu ya kawaida sasa. Ananitupia, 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 ananitupia. Nikabaki nimesimama pale namwangalia, akafanya mambo yake, akafanya mambo yake, akafanya mambo yake. Alipomaliza mimi nikawa nimeamuru, nikaita tu hao nani walinzi wangu hawa wawili. Nikamwambia nani, kulikuwa na mlinzi mmoja kwa anaitwa Kishimba. Unaona? Na nani jini moja anaitwa nani Sharifa, ambaye alikuwa ni rafiki yake nani? Sharifa. Unaona? Ambaye alikuwa yani kama mabesti kila sehemu anapoenda washikaji.
Washikaji
Nikawa nimeita. Nikamwambia sasa hivi shughulikeni na huyo mtu. Sitaki mimi kusumbuliwa. Si mimi nilikuwa mfalme natoa maamuzi ninayotaka mimi mwenyewe. Unaona? Baada ya kuwa nimeambiwa vile, wale waganga wakawa wamekamatwa, yule mganga alinyongwa live, unaona hivi. Live akaondolewa uhai. Na wale walinzi wake wote wamekufa.
wakafa wote.
Mimi nilikuwa nimeondoka. Sasa kitu cha kushangaza ni yani ikawa imenishinda, yani ile hali ya kuishi duniani ikawa imenishinda zaidi kabisa. Unaona, nikaona nirudi wapi? Baharini. Maisha yangu yote niishi wapi? Baharini. Unaona?
Huku.
Baharini.
Baharini kule Dar es Salaam kule au ni ziwa?
Yaani mimi ile ilikuwa ni bahari.
Ulienda kule.
Bahari ya ilikuwa ni bahari.
Sasa kabla ya kutamani wewe kwenda kuishi baharini, yani baada ya kuona kuna vitu fulani hivi kwa sehemu ya kawaida huku, baada ya kuwa mzee kwa kutoka kafara, waganga wale kufa, ukatamani kwenda kuishi kule, lakini umeniambia kuna vitu tumeviruka nyuma. Sasa turudi kwa hivyo vitu vya nyuma ambavyo tumeviruka, kisha tutakuja tutaanzia hapa kwenda mbele.
Yes, kuna vitu ambavyo tumeviruka nyuma, unaona? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi tena, unaona, kipindi bado nipo shuleni, kuna matukio ambayo niliyafanya tena kipindi cha shule, unaona. Nilikuwepo na rafiki yangu mmoja, unaona, alikuwa anaitwa Justina.
Msichana
Alikuwa ni msichana. Yule ni rafiki ambao nitoka tu mimi kumpenda, sio kimahusiano. Alikuwa ni rafiki yangu tu wa kawaida, unaona. Kila sehemu nakoenda naondoka naye. Kila mara ninapotaka kuondoka kwenda nampigia simu, upo wapi? Njoo nipeleke sehemu fulani, upo wapi? Twende sehemu fulani, unaona. Yaani tulikuwa tumekaa kwa marafiki. Sasa alikuwa na mtu wake. Alikuwa na mtu wake wa karibu ambao alikuwa anapendana sana, unaona.
walikuwa na mahusiano huyo mtu wake,
Mahusiano na yule mtu wake. Sasa yule mtu wake akawa ananichukulia mimi naondoka na nani? Na yule Justina. Nikawa namfuata yule rafiki yake namwambia, yule mtu wake namwambia, mimi yule sio nani? Sio mpenzi wangu. Yule ni kama rafiki yangu tu. Akawa anatangaza vita. Mimi na yeye anatangaza vita.
huyo rafiki,
Anatangaza vita kwamba mimi nitakuonyesha mimi ni nani hapa mtaani.
lakini akili za kitoto.
Akili za kitoto. Unaona? Anaongea nitakuonyesha mimi ni nani hapa mtaani. Kama mimi nikamwambia, mimi sitaki ugomvi na wewe. Unaona? Mimi sitaki nini ugomvi na wewe. Huyu ni rafiki yangu. Unaona? Na mimi kunitenganisha na huyu ni vigumu. Mimi nimemzoea huyu na yeye kanizoea. Mara popote tunaenda pamoja. Unaona? Leo hii kuniona nimetembea naye, kuniona mimi kama naondoka naye kama mtu wangu. Hayo mawazo ondoa akilini. Alikuwa na vikundi vyake pale mtaani, walikuwa wanaaminika ni wakorofi sana, ni wababe wa mtaa. Unaona? Akawa amekusanya kikundi chake, nani akitafuta ile makufuli ya basikeli ya zamani kama unayafahamu, minyororo, kanda na visu, kwamba waje wanifanyeje, wanichome mimi, waniue. Lengo na kusudi nimetembea nani? Na mtu wao, ya msichana wake ambaye mimi ni rafiki yangu, sio mtu wangu.
Msichana wake,
Unaona? Sasa lile jambo lile nilikuwa nimemfuata rafiki yangu nikamwambia kamzuie fulani asifanye hivyo.
rafiki yako wa kule.
Ya, nikamwambia no, acha wale majini. Rafiki yangu kabisa ambaye tulikuwa tunaelewana, kifano kama wewe na jamaa yako hapa, unaona? Kamzuie asifanye hili jambo, mwambie aache, sitaki ugomvi na yeye. Unaona? Yule jamaa wangu akaanza kuniambia juu unamuogopa. Nikamwambia mimi simuogopi yule. Sasa kama umuogopi tuwafuate wale hawatufanye kitu. Nikamwambia hapana, usijiingize kwenye kesi kuhusu. Wewe baki hivi hivyo tu, lakini wazuie, waambie Gaspar hataki kupigana na nyinyi. Unaona? Siku moja yule binti akawa amekuja nyumbani kwetu. Alikuwa na mazoea kuja nyumbani, alimletea mama zawadi, tunaishi naye pale nyumbani kama rafiki yangu. Siku moja amekuja kututembea kwa siku ya Jumapili, hatupo shule. Sasa hiyo siku akawa amemfuata wale marafiki zake, wale nani watu wake, wakawa wamemfuata wapi? Nyumbani. Wakawa wamekuja kwa lengo la kufanya nini? La kufanya fujo. Baada ya kufika pale wakawa wamemkaba binti. Wakamwambia umekuja kwa hiyo kufanya kitu cha kuzuia.
Hapo umekuja kwenu.
Wamekuja kwetu. Sasa nikamwambiaje? Huyu binti kaaga kwao, anakuja wapi? Nyumbani kwetu. Akipata tatizo huyu watanifuata mimi. Atasema kwamba nilikuwa na fulani, unaona? Sasa atakaponifuata mimi nitaingia kwenye nini? Kwenye matatizo, mwacheni, nendeni. Au mchukue salama, msimpige. Wakasema hamna, huyu lazima tumuonyeshe, na wewe lazima tukuonyeshe leo. Wakashusha mabegi, wakatoa visu, wakatoa visu, wakatoa silaha zao, wakaziweka, wakaniambia leo tutakuonyesha.
Hapo nyumbani uko peke yako au uko na wazazi au uko na watu wengine?
Mama alikuwa ametoka, nilikuwa nimebaki mimi na mdogo wangu wa kike wa mwisho, mdogo. Pale tumekaa. Unaona? Nikamwambia jamani, niacheni, sitaki ugomvi na nyinyi. Unaona? Wakaniambia hamna, unajifanya jeuri sana. Leo tutakuonyesha sisi ni nani mtaani hapa. Nadhani utufahamu. Unaona? Nikamwambia jamani, acheni, sitaki nini ugomvi na nyinyi. Wakanilazimisha. Unaona? Kitendo nilichokifanya nilinyosha tu huu mkono. Nikawa nimemuinua mmoja. Yaani kuwaonyesha kwamba mimi na uwezo zaidi yao. Nikawa nimemnyanyua mmoja. Nikamnyanyua afu nikampigiza chini. Baada ya kumpigiza chini wakawa wamekimbia wenzake, wakamwacha yeye tu. Unaona? Nikawa nimemfuata nikamshika nikamkalisha kwenye kiti nikamwambia, niliwaambia sitaki ugomvi na nyinyi. Unaona? Lakini katika lile tukio nilifanya huyu binti nilimpofusha nini? Macho.
Huyu Stina sione.
Huyu Stina asione ambacho nakufanyaje? Ambacho nakitenda. Unaona? Akaniogopa. Baada ya kumtendea ile tukio, baada ya kumwambia niliwazuia msifanye hiki na mlilazimisha, unaona kilichokupata.
Nikamwambia mimi sio kama nyinyi. Nyinyi mna kundi la kibabe hapa, lakini mimi ni babe zaidi yenu. Unaona? Akawa ameniomba msamaha, akaniambia hatutarudia, hatukujua. Unaona? Nikamwambia mimi huyu ni rafiki yangu. Kama mnataka mtu wenu mchukueni. Unaona? Lakini mimi kutembea na yeye msinizuie. Huyu ni rafiki yangu, mara popote tufanyeje? Tutaenda. Hamwezi mkanizuia nyinyi. Unaona? Baada ya hapo siku moja mimi ni mchezaji wa mpira. Unaona? Tulikuwa tumechukuliwa kwenye miseta hizi. Nilikuwa nimeteuliwa kwenda kuwakilisha kiwilaya. Tulikuwa tumeteuliwa pamoja na yule binti Yustina.
Tena
Unaona? Tulikuwa tumeondoka. Sasa ile wale jamaa wakawa wametufuatilia, wakaja na pikipiki.
jamaa gani?
Wale wale ambao niwafanyia ile tukio kukoma, wakawa wamenifuata.
Hawakukoma.
Unaona? Baada ya kunifuata wameona nini? Walikuwa na tabia kunywa pombe na kuvuta bangi. Sasa baada ya kuvuta bangi, zile akili za bangi zikawaongoza kwamba tuende tukamweze yule mtu. Wakawa wamekuja wakanifuata. Sasa baada ya kunifuata wale watu, au nani rafiki zake au jamaa zake na huyu nani rafiki yangu, walikuja na nani na pikipiki, wakawa wamemshika tena binti. Tupo barabarani, unaona? Na sisi muda wote tunasubiria pikipiki turudi. Unaona? Wamekuja wakamkaba binti. Wamepanda kwenye pikipiki yetu tuondoke. Nikamwambia huyu binti naondoka naye mimi, nimekuja naye mimi, narudi naye mimi. Wakawa wamelazimisha, hapana, tunaondoka naye. Nikamwambia hamuondoki naye, huyu naondoka naye nani? Tunaondoka naye sisi, hapana. Nilikuwa nimechukua bodaboda mimi mwenyewe, nikamwambia yule bodaboda kaa nyuma yangu. Binti kamweka katikati, nikaanza kuendesha mimi mwenyewe nini? Pikipiki.
Wewe
Sijawahi kuendesha pikipiki, lakini siku niliendesha pikipiki mimi mwenyewe. Nikaanza kuendesha pikipiki. Nimeendesha pikipiki, nikasubiria, yani nikataka niwagongeshe kwenye basi. Unaona? Yaani lengo tu nilikuwa nimechukia. Yaani ile akili ikaanza kuniongoza, ile ya kishetani kwamba nimwage damu, nimwage damu, niwateketeze hawa. Nikashika pikipiki, nikaanza kuendesha pikipiki. Kulikuwa na basi hizi mkombozi hizi, ilikuwa inakuja nyuma kwa kasi. Na mimi tumetanguzana, tunafukuzana nao. Unaona? Sasa ni wamenikaribia, nilichokifanya mimi niligeuza pikipiki. Unaona? Baada ya kuigeuza pikipiki wakakosa mwelekeo, wakadondoka chini, walisagika miguu, magoti, walisagika. Gari ilikuwa limetaka kuwagonga, ilikuwa nimestop gari kwa ule mkono wangu, kwa ile pete nikaamuru, gari ilikuwa limeshika brake, nikasimamisha. Wakawa wameacha kuzuliwa, hawakupata tatizo lolote. Lakini kilichowakuta waliumia sana, michubuko sana, hadi wengine hadi leo ni vilema, wameguu wengine, mwingine alipasuka jichoni hapa, wakawa wamemshona.
michubuko mpaka leo
Unaona, mwingine aliumia tumboni. Unaona? Niko nimwambia nani, baada ya hilo tukio nikawafuata nikamwambia nyie nimewakataza vurugu na mimi sitaki ugomvi na nyinyi. Nikamwambia sasa unaona nilichokifanya hapa muda huu. Nimewazunguka mmeumia nyinyi, mimi sijaumia. Unaona? Wakawa wameniomba msamaha, akaniambia tutarudia kaka, naomba ufanye, naomba utusamee. Unaona?
wakakuita kaka.
Yeah, naomba utufanyeje? Naomba utusamee, hatutarudia. Unaona? Siku moja tena nimetoka nimeenda ufukweni, unaona? Kuna yule
Ufukwe gani?
yani nimejivua, nimeenda baharini. Ya, kwenye ufukwe wa bahari. Nilikuwa napenda sana kukaa kwenye fukwe za nini za bahari. Nimekaa hapa namsubiria nani? Wife waje.
Sharifa
Ya, nikawa nimemkuta yule nani mama yake na huyu binti yule Sharifa. Baada ya kumkuta pale alikuwa amevaa umbo, yupo katika umbo la paka. Unaona? Kumbe yani hiki nawafunza hata wale wanaonisikiliza kwamba unapoona kitu kipo kwenye fukwe ya bahari usikizoelee. Au kama ndege anapaa akatua sehemu simponde. Unaona? Unaweza kumponda, kumbe yule sio ndege wa kawaida unadhania. Ile ni jini. Liko pale inapunga upepo unaliponda. Unaingia katika migogoro ambayo hukustahili kuingia. Unaona? Baada ya kufika pale, yule alikuwa amevaa umbo la paka. Kulikuwa na vijana walikuwa wanamponda huyo paka.
huyo paka.
Wanamponda. Wao yani wao hawajui kwamba yule ni mtu, yule ni jini yule. Wenyewe wanadhani ni paka tu wa kawaida. Wanamponda, wanampiga mawe. Nikamwambia nyie acheni. Hamna, hamna, ili nilipaka ili wewe. Ili ni paka ni yale mapaka yaliyoasi yanakimbia kwenye miji ya watu. Likija huko itakula nani kuku, ita nani huwa vifaranga. Nikamwambia hapana. Mwacheni huyu paka. Hajawakosea. Unaona, hiki ni kiumbe kama mlivyo nyinyi. Mwacheni. Wakawa wamelazimisha, hapana, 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 hapana. Nikawa nimemshika hivi. Yaani mimi tabia yangu kwa nikishukia na kubeba na kunyanyua hivi juu. Nikinyanyua nikikupigiza chini nimelizika. Nakwambia yaondoka. Nikawa nimefanya tena tukio vijana. Unaona? Sasa baada ya pale wakawa wamenitangaza mtaani. Wananiambia kwamba fulani ametufanyia hivi, fulani ametufanyia hivi, fulani ametufanyia hivi. Mama akawa amenifuata akaniambiaje, hivi wewe ni mtoto wangu? Wewe ni mwanangu. Kwa mama, kwa nini? Wewe ni mwanangu kweli? Wewe ndio mtoto niliyekuzaa mimi. Ninachokisikia mtaani ni kweli? Nikamwambia mama, kuna nini?
Umesikia nini?
Mama, kuna nini? Mbona niambia kwamba tumewafanyia tukio hili hapa nani watoto wa fulani? Kwa mama, mimi sijafanya hivyo.
Sio mimi, sijafanya hivyo. Tulikuwa tunacheza, katika kucheza ni mimi nimewashika kwa nguvu nikawainua, nikawa nimewadondosha chini. Akaniambia hapana, wanavyosema ni ukweli, na mtaani hapa yametapakaa maneno kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Nikamwambia mama, hapana, unachokisikia hiki unachokisema sio ukweli. Unaona? Akaniambia hapana. Akaniambia mwanangu, kuanzia leo usinitambue mimi kama nani? Mama yako.
Akatamka hivyo au silikuwa ni hasira
Yeah. Yaani zile ilikuwa ni hasira mimi nilivyoona. Yaani usinitambue mimi kama nani? Kama mama yako. Akawa amempigia na babangu simu. Akawa amemwambia babangu alinikana akanikataa. Akaniambia wewe sio mtoto wetu. Na dada yangu nimfuata, wewe sio mtoto wetu, ondoka hapa. Hatutaki kufanyaje? Hatutaki kukuona. Yaani hatutaki kabisa kufanyaje? Kukuona, ondoka.
kufukuza?
Akanifukuza, unaona? Sasa kile kitendo cha kunifukuza pale nyumbani, nilikuwa nimeondoka kweli. Yaani nafsi yangu iliuma sana, nilihuzunika sana, kwa nini mama amenifukuza? Kwa nini baba amenifukuza? Nilikuwa nimeondoka katika mazingira ya nyumbani, unaona? Nilikuwa nimeenda kuishi kwa rafiki yangu, unaona? Mama yangu baada ya kuondoka, mama yangu alipatwa na pressure, mshtuko, unaona? Akawa amezirai, akampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, yaani nani wakawa wanamfanyia matibabu. Na daktari anafanyia matibabu. Mimi nilienda katika nguvu zangu za kiroho za ushetani. Mimi ndo nienda kumwamsha mama yangu. Yule daktari sio kwamba ndo alimwamsha mama yangu, hapana. Mimi ndo nilimwamsha. Sikutaka mama aishi katika ile hali. Nilikuwa nimemwamsha afu nilikuwa nimeondoka. Unaona? Nikaanza kuishi maisha ya nini? Ya mtaani, ya kufanya mambo kwa kujiamulia mimi mwenyewe pasipo ulinzi wowote. Hapo ndo nilizidi kuwa hatari kabisa. Kwa sababu sikuogopa chochote. Sababu nilijua mama yangu kalijua kwamba mimi ni mtu wa hivi. Babangu amejua. Hata kama niseme kwamba niishi kwa kumnyenyekea mtu au kumwogopa mtu, hapana. Haitapendeza kwa sababu nimetengwa na familia yangu kwa matukio ninayoyafanya, unaona? Acha nifanye tu izilike kama nafanyeje? Nafanya. Unaona? Nikaanza kufanya matukio ya kutisha. Siku moja nikaenda nani disco. Nienda disco, kuna binti alikuwa anaitwa Yasinta. Alikuwa anaishi Arusha. Unaona? Yule binti alikuja, alikuwa rafiki yangu na yeye.
Ni Mwanza wapi hiyo?
Alikuja Mwanza hapa. Unaona? Baada ya kuja akanipigia simu kwamba nipo, njoo nione. Ilikuwa siku ya Jumapili. Unaona? Akaniambia njoo nione. Nilikuwa nimeenda. Nilipofika akaniambia tunaenda disco siku. Nikamkubalia ya tunaenda. Unaona? Tukawa tumeondoka. Baada ya kufika disco kuna jamaa alikuwa amekuja na mtu wake. Wakawa yani yule mtu wake alikuwa amekubaliana kwamba tukifika disco usicheze na mwanamke yote, usicheze na binti yote, cheza na mimi.
Pekee.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu wako. Unaona? Sasa mimi nipo pale nacheza na yule binti ambaye rafiki yangu Yasinta. Akawa amekuja yule kaka akamshika nani? Yule binti. Baada ya kumshika yule binti, ghafla yule binti akatoka na kimbia yule binti wa yule jamaa, akampiga ngumi nani? Yasinta nilikuwa naye. Piga ngumi mdomo kapasuka. Hey. Sasa amekukosea nini? Wakasema tulikuwa tumekubaliana eti. Sasa nikamwambia ungempiga nani mume wako, akanichapa nani kibanzi na mimi. Akanipiga kofi.
Huyo binti akakuja.
Ya huyo binti akanizaba. Sasa baada ya kunizaba nilikuwa nimechukia. Unaona? Nilikuwa nimechukia. Mle disco watu wakaanza kuna nini vurugu vurugu vurugu, wanapasua vyupa. Unaona? Lengo wanataka wanipige mimi kwa sababu yule ni jamaa yao.
Wenyewe walikuwa kikundi.
Ya walikuwa ni kikundi, wanataka wanipige mimi. Unaona? Sasa nikamwambia jamani, nimewakosea nini? Nyie ndio wakorofi, mmemfuata huyu binti nilikuwa nacheza naye, mmemuingizia vurugu. Lakini nashangaa leo hii mnataka mnivamie tena mimi mnipige. Sababu ni nini? Nimewakosea nini? Niambia hapana. Wewe hamna, ondoka humu, ondoka. Nikamwambia siondoki. Siondoki. Yaani kama nataka uniondoke humu na nyie mnaondoka na disco linafungwa. Akaniambia hapana, ondoka, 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 ondoka. Nikamwambia nyie hamnijui nyie. Akasema leta ukorofi. Mmoja akaniponda kwa chupa, nilikuwa nimedaka. Unaona? Baada ya kushika chupa, nikaikanyaga chini, nikaisigina. Unaona? Nikamwambia jamani, sitaki kugomvi na nyinyi. Kama mnafunga fungeni tuondoke wote. Hachezi mtu hapa. Wakaniambia hapana, hapana. Nikamwambia hachezi mtu hapa. Hapana, hapana. Kilichotokea niliruhusu upepo. Nikatengeneza kimbunga mle.